Mtazamaji wa J&R Mtita TV, tuko tukizungumza na wadau kuhusiana na masuala ya soka hususan kwenye ligi yetu ambayo inaendelea wiki jana. Tuliweza kushuhudia Dar es Salaam Young Africans wakiweza kuibuka na ushindi wa pointi 3 kwa bao moja ambalo bao la penalty limewekwa nyavuni na Bernard Morrison. Lakini pia leo Simba anashuka dimbani majira ya saa 1 kamili kupepetana na Mtibwa Sugar. Bro, mambo vipi?
Ya bwana, safi tu.
Unaitwa nani? Mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Ali Jango. Ni mshabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Sawa, jana tumeona ameweza kupata ushindi lakini penalty ambayo imetolewa inaonekana kwamba ni gumzo. Watu wanasema Yanga mmebebwa. Nyie kama mashabiki wa Yanga mmeipokeaje hii?
Hapana, hamna kubebwa hapa. Kwa sababu yote imehukumiwa na quality ya wachezaji. Yanga wako vizuri kuanzia katika usajili mpaka kwenye management. Ndio maana Yanga wanapata matokeo. Hizi unbeaten ni mechi 44 sio jambo dogo. Haliji kama mvua tu.
Tumeona jana ni unbeaten ya mchezo 45 sasa. Siri ya ushindi Yanga unbeaten michezo 45, siri ipi ya ushindi?
Ni uwekezaji. Uwekezaji. Kwa sababu ukiangalia Yanga ile ya miaka 5 iliyopita tofauti na Yanga hii. Kwa hiyo sehemu yote ukitia hela lazima itakulipa tu. Ukitia hela lazima itakulipa. Ukiwa na hela utapata mke mzuri, utapata gari nzuri, utajenga nyumba nzuri. Ndio kwa hiyo hata kwenye soka ukitia hela utasajili wachezaji wazuri, utakuwa na mwalimu mzuri na utapata matokeo mazuri.
Sawa, sasa hivi kwenye kikosi tunaona Nabi anaanza na maingizo mapya. Tunaona anaweza kumpumzisha Fiston Kalala Mayele, anaweza kumchezesha Makambo. Hii inatengeneza tafsiri gani? Inamaanisha kwamba Yanga mna kikosi kipana zaidi?
Ni kweli Yanga ina kikosi kipana. Ndio kwa maana juzi mwalimu alifanya rotation. Aliwapumzisha baadhi ya wachezaji. Game na KMC ni moja game tough hapa Bongo. Yanga na Azam, Yanga na Simba, Yanga na KMC. Mwalimu kafanya rotation na imemlipa. Lakini kama una kikosi cha kuungaunga, lazima utambulia tu kocha huyu hatumtaki. Kama timu yako ya kuungaunga. Na timu ya kuungaunga inaonekana uwanjani. Kama timu yako ya kuungaunga. Ndio maana nakuta kama watani zangu hawa, mwalimu alijaribu kufanya rotation lakini mwenyewe majibu umeyaona. Mara kwa nini kampanga Lasonyoni, au Kapama kwa nini kapangwa namba ile? Wakati Lasonyoni anacheza mechi nyingi tu. Kwa hiyo ukiwa na timu nzuri, una enjoy kufanya rotation. Namtoa huyu, namchezesha huyu, anacheza huyu, inakuwa safi tu.
Sawa, matokeo ambayo mnayapata unadhani kwamba yanaenda kutengeneza sasa morali ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Club Africain ambao mnahitaji nyie ushindi ili muweze kwenda kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho?
Kabisa kabisa. Unajua safari yote inabidi kwanza confidence. Hata ukitoka nyumbani unaenda kibaruani, kwanza useme kwa mimi naenda kazini, naenda kutafuta hela. Kwa hiyo mpaka matokeo haya mechi mbili, Yanga na KMC, Yanga na nani na Geita jana, wachezaji wote mentality imepanda kwamba tunaenda kupambana na Mwarabu. Lakini kama tungepoteza game hizi, ingekuwa hicho kitu hakipo.
Sawa, kwa jinsi ambavyo umeitazama Yanga kwenye kombe la shirikisho unaiona wapi sasa?
Unajua mpira una matokeo mengi. Mpira una matokeo mengi. Kwa sababu sisi kwa hapa Bongo tumewazidi quality vilabu vingi. Ndio maana tuna mechi nyingi hatujapoteza. Na hatujatoka tunanungunika kwenye mechi hizo 45. Lakini tunakutana na watu wenye quality kama sisi. Sasa hapo inabidi matokeo ya uwanjani ndio yaamuliwe. Nani ataondoka sikio na furaha. Kwa sababu sisi hapa tuna quality kubwa. Tunakutana na vilabu vyenye quality kama sisi. Kwa hiyo pale tukataka kupambana pale ni sadaka lawe.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.